Deeds are against the word of God.
Na wana maneno mengi ya kujitetea.
And they have many words to show themselves they are not guilty.
Na Biblia ikasema hivi, angalisho wakati unaenda kuonya watu, nyinyi wenyewe wasimamizi ya makanisa, wakati mnaenda kuonya watu, mwangalie bie, msitoke kule mnaanguka.
Yeah, when you are going to advise any others, make sure you don't fall into the trap.
Mwangalie kabisa juu kule kunikalaka maneno makali, juu kule kunikalaka eloquence, kule kunikalaka manani mapasasha biblique, kule kuko mingine mengine, kule shetani amekwisha kutayarisha.
Yeah, because you will find many things that can make you to fall. So be careful when you are going there to not fall into the trap.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tunataka kuomba Mungu.
We want to pray.
Wewe na mimi,
You and I,
mwenye anataka kabisa Mungu amwamshe kiroho,
whoever who wants God to wake him up through the sleeping,
tutaomba mtu mmoja atuombee.
we can ask someone here to pray for us.
Mtu mmoja atuombee kabisa.
Let someone here pray for us.
Na ninasi tate pale atuombee.
I want to,
Okay. Kabisa. Basi tutaomba Mungu. Kila mwenye anahitaji kabisa Mungu amwamshe, na mimi niko miongoni. Yaani Mungu atuamshe kwa siku hizi za mwisho. Yesu asije akutane tumelala.
everyone who wants God to wake them up.
Yesu akutane tumekesha.
Let Jesus Christ find us while we are awake.
Yesu akutane tumekesha kabisa.
Let Jesus find us awake.
Akutane ule upendo wetu wa zamani umerudia.
Let Jesus Christ find us, our love still exists.
Akutane tumependa ndugu ama rafiki ama jirani ama mke ama mume kama vile unavyojipenda.
Let Jesus find that we still loving each other, brothers and sisters.
Ile machafuko ambayo Ibilisi ametia yaondoke kwa jina la Yesu.
All bad things that the devil has been putting into us to go away from the name of Jesus Christ.
Yesu ni upendo na anatupenda.
Jesus is love and he loves us.
Anatupenda sisi sote. Ametuandalia fasi ya mzuri.
They've already prepared to us a good place.
Anatuandalia mbinguni kule tutaenda.
And prepare in heaven where we'll go.
Lakini kuna sheria, kuna utaratibu wa kwenda mbinguni.
But there is a law and there.
Mbinguni hawaende en desordre.
You can't go in heaven in disorders.
Mbinguni wanaenda kwa kushika neema.
You go to heaven to hold by holding the grace.
Neema imekuja na Yesu, na Yesu ndiye neno la Mungu.
Grace came with Jesus Christ, and Jesus Christ is the word of God.
Tunataka kuomba Mungu.
We are about to pray now.
Ule ambaye anataka kujiunga na mimi, mahali alipo ananyosha mkono ili Mungu atuamshe kiroho kwa siku hizi za mwisho.
Someone who wants to join me. Wherever you are, lift your hands up so God can help us.
Tujue mipango mipya ambayo Ibilisi anapanga juu ya maisha yetu, tujue kuihepa.
To know all the new plans that the devil has already planned.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunanyorosha mikono yetu Bwana, wewe ambaye unajua kuamsha watu, utuamshe kwa siku hizi za mwisho, tusilale usingizi wa kiroho.
Tusaidie Mungu mtakatifu Baba yote, tukuja mbele zako wewe uweza yote. Sema asante kwa ajili ya neno lako kwa siku ya leo.
Yaani adui anawinda kanisa, anashambulia kanisa, anataka aturudishe nyuma, anataka Yesu Kristo afike na hatujue.
Ongea na sisi ukazungumza na roho zetu. Bwana, nakuomba kwa neema zako upate Bwana kutusaidia, upate kututia nguvu, tuendelee kupendana, tuendelee kuwapenda.
Mungu, utuwezeshe kukesha, utusamehe dhambi zote zile ambazo zingeweza kututenga na uso wako.
Sisi tulimelala usingizi kama wale wanawali wa 10 ama mabikira 10 wajinga, wale watano ambao walilala, walitumia mafuta yao vibaya, wakalala usingizi.
Ile upendo wa zamani uturudishie Bwana, utuzidishie hata tungeweza kukesha. Asante Mungu kwa sababu umejaa rehema, umejaa upendo, wewe ni Bwana juu ya mambo yote.
Bwana, acha tufanane mabikira wale wengine 5 ambao
Asante. Pamoja na hiyo, kuna wale ambao wana mizigo mbalimbali, wana wagonjwa, wana shida mbalimbali za maisha, wametatizika, wana proje ambazo hazitimilike, wengine wanahitaji kuolewa, wengine wanahitaji kuolewa.
walichunga mafuta yao na wakaendelea kuwa macho mpaka wakati wewe bwana harusi ulipokuja wakakutana wako macho. Ee Mungu, tusaidie, tuamke kiroho, tuwe mbali na mapendo mabaya, dhambi zote, yote ambayo inasababisha tuwe mbali na wewe Bwana, yatoke, na katika jina la Yesu Kristo mapenzi yako yatimizwe.
Bwana, tunawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kila milango ambayo inastahili kwao. Asante kwa sababu utaleta. Asante kwa sababu tunashuhudia matendo makubwa ya ajabu ambayo anatenda. Amani yako pamoja na sisi sote katika jina la Yesu Kristo.
Nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na unatupa yale ambayo yanatufaa katika jina la Yesu.
Amena. Mungu awabariki.
May God bless you all.